Simba Sports Club ni timu kubwa sana RJ. Kwa hiyo tunapoichambua Simba Sports Club tusifananishe na vitimu vidogo vidogo vya hapa Tanzania. Kwanza ijulikane na itambulike kwamba Simba Sports Club ni timu kubwa sana hapa Tanzania. Tunapoenda kuichambua Simba Sports Club na kwenda kuichambua hii timu nyingineyo ambayo inaenda kucheza nayo ya Tunisia CS Sfaxien, kwanza tufahamu ubora wa Simba Sports Club, lakini vile vile tufahamu ukubwa wa Simba Sports Club. Alafu sasa tunapoichambua Simba Sports Club tuweze kuichambua vizuri kwa undani zaidi na kwa mapana zaidi. Lakini vile vile hili ni kombe la shirikisho, na kombe la shirikisho ni kombe kubwa sana, na kila mmoja ana uhitaji au anahitaji sana kuweza kufika hadi fainali katika mashindano haya ya kombe la shirikisho ya CAF. Simba Sports Club tunafahamu kwamba hapa katikati ubora wake ulishuka na alikuwa na mwendo mdogo sana, yani tunasema mwendo wa kinyonga. Anajongea lakini hafiki. Kila akicheza mechi zake hivyo hapate ushindi ambao unaoeleweka, hashindi. Lakini tunafahamu kwamba sasa hivi alivyoweza kuja, amekuja vizuri. Kocha Fadlu ameweza kukinoa kikosi vizuri, lakini vile vile sajili ambayo ameweza kuifanya ni sajili nzuri ambayo Simba Sports Club sasa hivi tunapoiongelea kupata ushindi ni kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo RJ, moja kwa moja tuweze kutazama sasa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na kikosi cha timu pinzani ya CS Sfaxien ambayo wanaenda kukutana nayo hapo baadaye. Lakini vile vile tuweze sasa kutazama ubora wa Simba Sports Club, lakini vile vile tuweze kutazama ubora wa CS Sfaxien. Kwanza tuweze kutazama ubora wa Simba Sports Club. Simba Sports Club katika mchezo wake ambao umetoka kumalizika hapo juzi aliweza kupoteza kwa mabao 2-1. Na ukitazama mchezo ule ni uzembe tu wa wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Kwa sababu ukiangalia magoli yote takriban yote mawili ni kama vile tu waliweza kujifunga Simba Sports Club. Palikuwa hakuna kwamba timu pinzani ina uwezo wa kupata matokeo mbele ya Simba Sports Club. Simba Sports Club aliutawala mchezo ule na alikuwa na uwezo wa kupata matokeo zaidi ya lile goli moja aliweza kupata, lakini ni uzembe, lakini vile vile kwamba tuseme bahati haikuwa kwao, lakini kwamba Simba alicheza vizuri na aliperform vizuri na wachezaji walikuwa katika ubora wao, si kwamba walikuwa wanacheza kwa kubahatisha. Walikuwa katika ubora wao na waliperform vizuri sana, na mchezo ule waliweza kuumiliki kuliko wapinzani wao. Na kikosi kile kile ambacho kilichoweza kucheza katika mchezo ule, kocha Fadlu kwa jinsi alivyoweza kuongea leo kati akihojiwa na waandishi wa habari katika kujiandaa na mchezo huu, ameweza kufunguka mengi, lakini moja kwa moja ukiweza kumsikiliza maneno yake utapata kugundua kwamba kikosi kile kile ambacho alichoweza kukianzisha kule ataweza kukianzisha katika mchezo huu, na hata kama ataweza kufanya mabadiliko, ni mabadiliko madogo sana ambayo yeye kama kocha anafahamu zaidi. Lakini tunafahamu kwamba kikosi kile kile ambacho alichoweza kukianzisha kule kilikuwa ni kikosi ambacho kiliwahi kuwapa Simba Sports Club magoli kwa haraka, lakini vile vile kiliweza kufanikisha Simba Sports Club kutokufungwa magoli mengi, japokuwa waliweza kufungwa na waliweza kufungwa tu kwa uzembe, lakini iliwafanya Simba Sports Club kuweza kuperform vizuri na kuweza kupata goli kwa haraka zaidi. Kwa hiyo katika mechi hii dhidi ya CS Sfaxien kwamba Simba Sports Club uhakika wa kupata alama tatu muhimu huo upo. Yaani uhakika wa kushinda RJ huo upo. Kwa sababu ukitazama mchezo ule na ukiangalia kwamba Simba Sports Club wana machungu na wanahitaji kuweza kufika katika hatua fulani, kwa sababu wamekuwa wakiishia nyuma sana hata katika msimu ulioweza kumalizika, wakiishia nyuma sana na wakiwa hawana ubora. Lakini sasa hivi umeona toka kocha Fadlu alivyoweza kuingia kuna ubora fulani, na sajili aliweza kuifanya kuna ubora fulani, waliweza kupangua kabisa kikosi, unaona kabisa kuna ubora fulani. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba mchezo huu wanautaka na wanahitaji kuweza kupata alama tatu muhimu na ushindi kupata Simba Sports Club, hicho ni kitu cha kawaida sana. Na katika mchezo huu mimi na imani na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, kutokana na kikosi, kutokana na maandalizi waliweza kufanya na jinsi walivyojiandaa na jinsi wanavyokuwa na uhaba wa kuweza kuhitaji mchezo huo, lakini vile vile wana uhaba wa kuweza kufika robo finali, lakini vile vile nusu finali hadi finali ya mashindano haya ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Kwa hiyo na imani kwamba wanaweza wakashinda katika mchezo huo, lakini vile vile performance yao itakuwa ni kubwa sana kuliko wapinzani wao. Japokuwa hatujaongelea vizuri hawa CS Sfaxien, lakini tukija sasa kuanza kuongelea wenyewe tunapata kuona kwamba na wenyewe si wabaya sana, wana uwezo kiasi, lakini kwamba kama watacheza na Simba Sports Club kama wanavyocheza na timu zinginezo huko, basi wajue kwamba lazima wapokee maumivu, kwa sababu wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club sasa hivi si timu ya kubeza, na si kwamba walivyokuwa wanaichukulia Simba Sports Club hapo nyuma na ndivyo sasa hivi ilivyo. Simba Sports Club sasa hivi iko vizuri, na CS Sfaxien inabidi wacheze kwa kujituma kwelikweli na wacheze kwa uangalifu. Wakiweza kufanya tu fyoko, basi lolote linaweza likatokea na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakaweza kushinda katika mchezo huo. Japokuwa tusiweze kutabiri sana au tusiweze kuinani sana Simba Sports Club, lakini siku zote kitu bora kinaongelewa kwa ubora wake. Simba ni bora na itabaki kuongelewa kwa ubora wake hata kama itapambana na timu gani, lakini kwa hapa Tanzania tukisema tuweze kuiongelea Simba Sports Club ni bora, lakini sasa tuanze kuiongelea la CS Sfaxien kiundani zaidi. CS Sfaxien hana pointi hata moja. Unajua hilo, yeye ndo anaburuza mkia katika kundi A katika upande wa kombe la shirikisho katika group A. Simba ana pointi 3, lakini vile vile Bravos ana pointi 3 na CS Constantine akiwa na pointi 6. Kwa hiyo utapata kuona kwamba Simba Sports Club wako vizuri na wana pointi. Kwa hiyo mchezo huu wana uhitaji na wakishinda basi wanazidi kusogea juu zaidi. Kwa hiyo ni hilo RJ kwamba Simba Sports Club wako vizuri na CS Sfaxien sidhani kama wanaweza wakaweka bato na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Nadhani hilo labda nikusikie na wewe maoni yako, unasema kitu gani na unachangia kipi kuhusiana na mchezo huu, lakini vile kuhusiana na CS Sfaxien. Labda nikusikie wewe RJ unasemaje. Lakini.